Chama kimeweka taratibu za maadili. TAKUKURU ifikie jamii, nafikiri nimeshasema kwamba tunaleta mpaka vijijini na nini. Kuna maadili ambayo imewekwa na chama, lakini kama tulivyo watu wengi hatupendi kufuata taratibu. Kila mmoja anavunja maadili na taratibu zilizowekwa na chama kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Niseme hivi, wakati mwingine tukiongea tunaweza tukaongea kwa tone kana kwamba tunaomba, lakini sio kuomba. In real sense siwaombi wale ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa, niwathibitishie kwamba siombi. Nikiwa kwenye semina hii nikianza kuja na ukali, mtanielewa? Hamwezi mkanielewa. Kwa hiyo ninaposema nawaomba yani ni lugha nzuri tu ya kuhakikisha kwamba tuko serious na swala la rushwa. Mimi siwezi nikaletwa kama mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro, alafu nione mtu anaharibu mkoa wetu, alafu nikacheka naye. No way out. Na wale ambao tayari tumeshachukua taarifa zao, sio kwamba tumewaacha. No, kuna wengine tumechukua maelezo, na nikisha kuchukua maelezo nina hatua nyingine ambayo naenda nayo zaidi. Kisheria tunasema kwamba huwezi mkamtangaza mtu kabla hujawa na thibitisho. Tupo katika kipindi cha kinyang'anyiro. Nikianza kutangaza kwamba mtu fulani amefanya hivi, kuna mambo mengi yanaweza yakatokea. Kwa hiyo tunachokifanya lazima tuende katika rationality. Sawa? Kwa hiyo msijue kwamba, mjue tu kwamba hatukukaa kimya. Nina taarifa nyingi nyingi nyingi, na nawashukuru sana wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro, wamekuwa wakitupa ushirikiano. Vikao vingine ambao mnafanya saa 8 za usiku, wanafanya vikao wanafanya huko, tuna taarifa nazo. Na teknolojia sasa hivi ilivyo, tuna mambo mengi ambayo nina ushahidi wa mambo mengi. Kwa hiyo hatua zitachukuliwa. Sawa ndugu zangu, naomba niwahakikishie kwamba tuna ushahidi ambao tumeshapata. Ninachotaka kufanya tu ni sio kwamba tusije tukamharibia mtu fulani wakati tupo katika kinyang'anyiro. Itafika wakati kila kitu kitakuwa wazi, sawa? Kwa hiyo tuna taarifa nyingi, msione kwamba nimetumia kwa lugha. Naweza nikaonekana kwamba niko pole pole tu, lakini it's not. Ninapokuja kwenye rushwa, ingia kwenye 18 zangu, ninakushughulikia perpendicularly. Sisemi nani, kwa sababu hii ndio kazi ambayo imeniweka. Nikicheka na watu, kwanza mimi mwenyewe najeopardize kazi yangu, lakini wale wengine ambao wananilipa mshahara, mimi mabosi wangu ni wananchi ambao wanakerwa na rushwa, ambao wanapata nani. Tukikubali kumchukua kiongozi ambaye ameingia kwa rushwa, naamini kwamba hatatusaidia. Nilisema ninawajua.
Kama ambavyo mtiania pale alisema kwamba muda mzuri ni baada ya majina yale kurudi. Kwa hiyo na sisi tunaahidi kuwa tutafanya hivyo, tutapita katika kila eneo ndani ya majimbo yote matatu yaliyopo katika wilaya ya Moshi na tutafanya hivyo, lakini kwa sababu tunayo dhamana ya mkoa, kwa hiyo pia tutaelekeza na wenzetu katika wilaya nyingine wafanye pia hivyo. Kwa hiyo huo ndio mkakati wetu.